Mwaminifu na Baba yetu, tunakubariki tena. Asante kwa ajili ya saa nyingine hii. Umetupa kibali cha kuingia kwenye kipengele hiki cha pili cha uponyaji, na asante kwa kuwa umekuwa nasi kwenye kipengele cha kwanza cha shukurani, kile ambacho umekipandikiza na kukiachilia. Tunaomba tunapoingia kipengele hiki cha pili, nenda pamoja nasi, tufunike na kutuficha chini ya nyua zako na mbawa zako, upako wako katuatamie na neema yako ikatembee pamoja nasi. Katika damu ya Yesu tunaachilia mawimbi haya chini ya nyua zako, na mahali popote tunaposikilizwa, mkono wako kawe juu yetu. Anza nasi na ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Tunaendelea na kipande cha pili cha uponyaji baada ya kile cha kwanza cha shukurani, lakini kumbuka nilikukumbusha ya kwamba sadaka yetu inatumwa kwenye namba ile ile ya 0757 220 220, 0757 220 220. Tuma sadaka yako hapo, una uhakika ya kwamba Mungu hatakuacha, atafanya kitu kwa ajili yako. Tunaendelea na ujumbe, nguvu iliyoko nyuma ya msalaba. Ujumbe, message iliyoko nyuma ya msalaba. Tumeangalia mpaka namba 4. Kwa wale ambao inawezekana ndo wanaanza na sisi sasa, kuna wale wanasema nimeanza katikati mtumishi, nilikuwa huko kwenye mambo yangu. Haya, tukutajie. Tumeanza namba 1, nitahitaja msalaba ni nguvu ya Mungu kwetu sisi tunaoamini. Namba 2, msalaba ni alama ya ushindi kwetu. Namba 3, msalaba ndiko kwa msalaba ndiko kulikobeba maumivu yetu yote. Jambo la 4, msalaba ndio uliobeba uponyaji. Msalaba ndio palipobeba uponyaji wetu wote. Sasa niruhusu nikupeleke kwenye namba 5. Hii namba 5 nitangaze mapema kwenye TV, kama kuna picha ngumu huwa wanatanguliza na tahadhari kwamba kumradhi, picha zinazofuata zinatisha, kama unaogopa usizitazame. Na mimi niseme ajenda namba 5, kumradhi, ni ajenda ngumu. Kama moyo wako umezoea zile nyepesi, basi unaweza ukafanya chochote ili usisikie. Lakini pia ni muhimu kusikia, kwa sababu hata vidonge vikali na vichungu navyo huwa vimebeba uponyaji. Kwa namba 5, ajenda namba 5 anasema msalaba ndipo palipobeba funzo ama somo la unyenyekevu kwetu. Msalaba ni alama inayotuashiria, inayotufunza juu ya somo la unyenyekevu. Unyenyekevu umekuwa ni mtihani mgumu sana kwa wengi, na hasa tunaoamini. Unapozungumza kwa habari ya kunyenyekea, kwa maana ya kujishusha, na hasa mtu anapokuwa amesoma, ana uwezo, ana nafasi yoyote kwenye eneo lolote, ishu na ajenda ya unyenyekevu limekuwa ni mtihani. Limekuwa ni mtihani, tena mtihani mkubwa, unyenyekevu, kujishusha. Ningeweza kukupa mifano kwa maana ya kwamba kusikiliza kutoka kwa wengine hata kama unajua ni unyenyekevu. Kuachilia saa zingine vitu ambavyo ni haki yako ni unyenyekevu. Kuruhusu hata walio chini yako kusema kitu ambacho yamkini hakifanani na mtazamo wa kwako na ukawa tayari kusikiliza na kukubali ni unyenyekevu. Kujishusha ni unyenyekevu. Ningeweza kukuuliza swali hili. Je, kwako kuna hili jambo ama tendo la unyenyekevu? Kama ni baba kwenye familia, una unyenyekevu kwa mkeo? Kama ni mama, una unyenyekevu kwa mumeo? Kama ni watoto, mna unyenyekevu kwa wazazi? Kama ni wazazi, mna unyenyekevu kwa watoto?
Kama ni kiongozi, una unyenyekevu kwa unaowaongoza. Kama ni wewe unayeongozwa, una unyenyekevu kwa kiongozi wako. Unyenyekevu hauchagui. Yaani haimaanishi kundi fulani la walio chini, la wasiosoma, la wasiokuwa na vyeo ndio wanaopaswa kunyenyekea. No, unyenyekevu ni kwa kila mtu. Kila mtu. Ukiona umefika mahali huoni sababu ya kunyenyekea, ujue uko karibu na maangamizi. Napaswa kunyenyekeana. Tunapaswa kushuka na kila mtu kwa mwenzake, bila kujali nafasi yako, bila kujali mamlaka ulio nayo, bila kujali nguvu ulizo nazo. Inapofika ajenda ya unyenyekevu ni kwa kila mtu. Ningekuongeza neno lingine, unyenyekevu ni kuchukuliana. Miongoni mwa mambo ambayo Tanzania Mungu ametujalia neema sana na tunapaswa tumshukuru Mungu sana sana, ni kuchukuliana, hasa katikati ya itikadi tofauti za kiimani. Mungu ametujalia neema sana. Kuna baadhi ya nchi imekuwa changamoto. Ukiwa mtu wa imani hii na mwingine akiwa wa imani hii, hamuwezi mkawa na ushirika katika lolote. Yaani kuna ule utengano na ubaguzi unaoonekana. Si maanishi kwamba tumefikia 100%. Viko vi-element vidogo vidogo ambavyo tunaweza tukawa tunaviona viko sawa, lakini wacha niseme hakuna kitu kibaya cha kujiona wewe ni sahihi kuliko watu wengine. Ni kuamini ya kwamba unachokiamini kiko sawa kwa namna ya mlengo wako na wengine wanachokiamini ni sawa kwa mlengo wa kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Kunyenyekea ni kujishusha. Kunyenyekea ni kuchukuliana. Kunyenyekea ni kuuza uhuru wako kwa bei rahisi kwa faida ya watu wengine. Je, maisha yako yamekuwa na elementi za unyenyekevu? Yamekuwa na punje za unyenyekevu? Yamekuwa na alama na ishara ama ya chochote kinachoonyesha unyenyekevu? Ni mara ngapi umewahi jishusha kwa ajili ya wenzako? Umechukuliana na wenzako? Umeuza uhuru wako kwa bei rahisi kwa ajili ya wenzako? Ni mara ngapi? Tunachotamani kukifanya ni kuonekana, kujigamba, kujiinua na kiburi. Na ndio maana tumekosa vitu vingi sana sana kwenye maisha vinavyoambatana na unyenyekevu. Unyenyekevu na matokeo yake, unyenyekevu na matunda yake. Na ili uyaone matunda hayo na matokeo hayo, lazima ukubali kula gharama, kujidhiri, kujishusha na kunyenyekea, kujitoa na kuchukuliana saa zingine na manyonge na madhaifu. Madam tu hayaendi kinyume na imani yako na Mungu wako, hayavunji sheria za nchi. Unyenyekevu. Sijajua kwa nini nimezungumza kwa mzigo kiasi hicho, lakini ninadhani kuna kitu kimepungua sana kwenye maisha, kwenye kona ya unyenyekevu. Sasa nimekuambia miongoni mwa ajenda tunayojifunza kwenye msalaba ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Wacha twende kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 3. Wafilipi, kama uko karibia na Biblia, Wafilipi 2:3, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Wafilipi 2:3. Kuna mambo ninatamani uyaone. Baada ya Waefeso inafuata Wafilipi 2, Wafilipi 2 ule mstari wa 8. 2:8. Biblia inasema hivi. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Weka kituo. Kwa hiyo umbo alilolivaa lilikuwa sio lake, lilikuwa la mwanadamu, kwa sababu yeye hakuwa mwanadamu hapo awali. Na kilichomfanya awe na umbo kama mwanadamu ili kuja kushughulika na ubinadamu wetu, aliacha enzi, aliacha heshima, aliacha utukufu, akajitoa ili kuja kuchukuliana nasi, kutuvusha kwenye mkwamo tuliokuwa tumetengenezewa na dhambi na uovu. Yesu anauza heshima, anajishusha kwa kiwango cha kuwa binadamu, anajiondoa kwenye ile nafasi ya hadhi ya kunyenyekewa na kuheshimiwa mbinguni. Unapoliona jambo hili la Yesu kutoka kuwa Mungu na kushuka kwenye hadhi ya kuwa na umbo kama mwanadamu, ni unyenyekevu. Jifunze hilo jambo, ni kujishusha, ni kuchukuliana na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, baada ya hapo anasema alijinyenyekeza, hakubeba ule uungu kuwa chombo chake cha kupiga walio chini yake, kuwakandamiza wanadamu. Alikuwa na huo uwezo kutumia nafasi yake ya uungu. Ninatamani uelewe, una cheo, umesoma, una mali, umefanikiwa, usitumie hicho kama kilungu cha kubonda walioko chini yako. Kuna mahali utakwama. Ngoja nitumie hili utanielewa. Kuna mahali ndiyo maana umekwama. Yesu anajinyenyekeza. Heshima aliyokuwa nayo Yesu hakuna anayeweza kufananishwa naye. Iwe ni vyeo vyetu tulivyo navyo havifanani na ile aliyokuwa nayo Yesu. Iwe ni usomi wetu tulionao haufanani na hadhi aliyokuwa nayo Yesu. Angalia anachokifanya, anajinyenyekeza. Ni mara ngapi umetumia vibaya nafasi yako kuwadhulumu haki walioko chini yako? Ni mara ngapi umetumia nafasi yako kuwapiga watu walioko chini yako kama lungu? Ni mara ngapi umewadharau na kuwafedhehesha walioko chini yako kwa sababu tu ya nafasi ulio nayo? Yesu anatufundisha unyenyekevu. Unyenyekevu. Hebu rudia tena, sema unyenyekevu. Anasema alijinyenyekeza, alijishusha, akajitoa, akachukuliana nasi kwa kiwango cha tulivyo. Angalia, anasema akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Mauti ambayo kule juu tulisoma kwamba walikuwa wanasulubiwa wakosaji, njia ambayo walikuwa wanapita watu walioitwa wamelaaniwa, ndiyo aliyoipitia Yesu. Anapita kwenye njia isiyofaa. Nini? Unyenyekevu. Anapita kwenye njia asiyoistahili kwa heshima ya kwake. Mungu atusaidie sana. Wacha nikuulize wewe ambaye umefanikiwa. Wacha nikuulize wewe uliyesoma. Wacha nikuulize wewe ambaye una uchumi mzuri. Ukigeuka nyuma yako unakutana na watu wanaolia ama na tabasamu la watu uliowainua. Ukigeuka nyuma yako unakutana na machozi ama unakutana na kicheko cha watu ambao umechukuliana nao, umewavusha kwenda kwenye hatua fulani. Geuka nyuma yako unaona watu wa namna gani? Nizungumze na kina mama. Wadada wa kazi wangapi wamepita mikononi mwako? Umeweka alama gani kwenye maisha ya kwako? Kumbuka wewe ni muumini, na kule kanisani inawezekana ni kiongozi fulani. Hawa wadada wa kazi waliopita mikononi mwako, umeweka alama gani kwenye mioyo yao? Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize. Pamoja na kwamba yeye ni Mungu kweli, pamoja na kwamba yeye ni mwana wa Mungu kabisa, pamoja na kwamba yeye ana mamlaka zote, ana nguvu zote, unisikilize, alikubali kuuvaa mwili wa binadamu, mwili wa damu na nyama, mwili wenye udhaifu na unyonge, mwili wenye udhambi. Nini alichokuwa nakifanya? Kujinyenyekeza, kujishusha, kujidhiri, kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Anasema si tu hivyo, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Angalia, alikuwa na uwezo wa kualika malaika na kumtetea na kuamuru kila kitu.
na kusambaratisha kila askari wa Kirumi na kutiisha kila mtu na kunyamazisha kila kitu kikastak kisifanyike chochote. Unaweza kusema inawezekanaje? Na ndio maana kutoka saa 6 mpaka saa 9 giza tupu, patashika, hakuna kinachoendelea. Alikuwa na uwezo wa kufanya mengi. Pazia likapasuka, makaburi yakafufuka, makaburi yakafunuka, watu wakafufuka. Kifo chake tu msalabani. Umai kuona namna ambavyo alikuwa na nguvu? Umai kuona namna alivyokuwa na mamlaka? Lakini angalia, ananyenyekea. Umesoma tu kidogo, basi huko mtaani ni fujo. Umepandishwa tu cheo kidogo, basi walioko chini yako hawaongei, hawanywi, hawali. Imekuwa ni shida, ni mateso. Yaani kuna watu wanalia tu kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Sio sawa. Narudia kusema tena, sio sawa. Aliye msingi wa imani yetu alikuwa mnyenyekevu. Alikubali kubeba mwili huu wenye udhaifu, wenye dhambi, wenye kila namna isiyofaa, ili kuchukuliana na sisi kwa lengo moja, kutupatanisha na Mungu katikati ya korongo la dhambi lililotutenga na uso wa Bwana. Angalia ile Isaya 53 mstari wa 7, uone kitu kingine kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Isaya 53, uone unyenyekevu aliokuwa nao Yesu, uone unyenyekevu aliokuwa nao Emmanuel, uone unyenyekevu aliokuwa nao huyu Baba. 53 mstari wa 7, uone unyenyekevu wa kiwango hicho, alafu linganisha nao kwako. Alionewa, lakini alinyenyekea. Yaani anaonewa na watu ambao, angalia, aliwaumba, lakini ananyenyekea. Sio wewe ambao hujawasomesha. Mmekutana tu ofisini hapo kwenye hiyo taasisi na hiyo dara. Yeye aliyowaumba alionewa nao, lakini angalia anachokifanya, alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Angalia kipande kinachofuata, anasema kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Angalia ukimya aliokuwa nao, unyenyekevu aliokuwa nao. Ananyamaza hata mahala alipotakiwa kuongea, ananyamaza hata mahala alipokuwa na mamlaka na nafasi ya kusema. Alinyamaza kimya, alitulia kabisa, alijishusha mpaka chini sana kuliko kiwango cha mwanadamu mwenyewe. Hakujibu neno. Unyenyekevu wa kiwango cha juu sana, unyenyekevu tusioweza kuupima kwa vyombo na vifaa vyovyote vinavyoweza kupima kiwango cha unyenyekevu. Bila kujali hali aliyokuwa nayo, nafasi aliyokuwa nayo ya kuwa ni Mungu kweli, ni mwana wa Mungu, ni mfalme, ni yote katika yote, anajishusha kwa kiwango hiki. Nataka nikukumbushe mpenzi msikilizaji wangu, msalaba ni darasa la kujifunza unyenyekevu. Unyenyekevu. Kuna watu hawasikii wala hambiliki. Anachoamua yeye ndo ameamua, anachokisema yeye ndo final, hata kama ni makosa, na hata kama akijua amekosa na nyamaza kimya. Akile mtaani wanasema ana uchuna tu kama sio yeye aliyekosea. No, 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 no. Ukikosea omba msamaha, iwe ni kwa mkeo, iwe ni kwa mumeo, iwe ni kwa watoto, iwe ni kwa wazazi. Lakini pia na wewe ukiombwa msamaha uwe unakubali kusamehe, sio unasimamisha minani yako, sio sawa. Unaweka misingi na misimamo yako, sio sawa. Jifunze kujishusha. Anasema bila kujali hali yako, nafasi yako na uwezo wako, jifunze kunyenyekea, kujishusha, kuchukuliana na wengine. Ni kuongeze jambo hili, unyenyekevu sio ujinga kama wengi wetu tunavyodhani. Unyenyekevu sio kupoteza. Unyenyekevu umebeba vitu vingi na faida nyingi. Tungekuwa tunajifunza habari za somo la unyenyekevu peke yake, tungeenda mbali zaidi, lakini kwa sababu tunajifunza darasa tunalojifunza kutoka kwa Yesu na msalaba kama ishara ya unyenyekevu na darasa la kujifunza kwake, wacha tujifunze kwa sehemu.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5:6. Waraka wa kwanza wa Petro 5:6. Angalia kilichoandikwa. Anasema hivi, basi nyenyekeni. Angalia matokeo, matunda ya unyenyekevu. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Umeona hiyo habari? Unapotaka kukwezwa, unapotaka kuinuliwa, unapotaka Mungu akupandishe, jifunze, tamani, jizoeshe kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Nizungumze na watumishi wenzangu. Unapotaka Mungu akuinue kwenye huduma yako, unapotaka Mungu akuinue kwenye utumishi wako, sikiliza, kama bado ndo huduma yako ni changa, ndo imeanza, jifunze unyenyekevu kwa viongozi wako wanaotunza maisha yako kiroho. Usitake kunyenyua mabega. Usitake kujiona wewe ni wewe tu kwa sababu umekemea mapepo. Ukiomba kuna kitu kimefanyika, ukifanya jambo limefanyika, hutamani kutoa kuomba ruhusa kwa viongozi wako, hutaki kuwa taarifu. Wakikuomba unanyenyua mabega, hutamani kushaurika, kukosolewa na kuonywa. Hautafika mbali na hiyo huduma yako. Iwe ni huduma ya kufundisha, iwe ni injili, iwe ni uimbaji, iwe ni chochote kilichoko ndani yako, ukitaka Mungu akuinue ni pamoja na unyenyekevu. Hicho kimekosekana sana kwa watumishi wenzangu. Na hasa unapofanya kitu kikaonekana, unataka kuwapanda mabegani hata walio juu yako. Sio sawa. Sio sawa. Jifunze kunyenyekea. Hata kama umefanya vitu vimeonekana, mwambie ni Mungu apokee utukufu na sifa. Umekemea mapepo yameondoka, usianze kusema mimi ndo bingwa wa mapepo hapa kanisani. Jifunze kunyenyekea. Ukihubiri, ukiimba, unagusa maisha ya watu, kuna jambo jipya linafanyika. Usisahau kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Na Wakristo ni waombe sana, hata kama kuna mtu amehubiri mpaka mbingu zikatikisika, msimtaje mtu, mnamharibia hicho alicho ambacho Mungu amemtumia. Jifunzeni kumtaja na kumtamka Mungu peke yake, peke yake. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na yeye kwa majira ya kwake, sio ya kwako, kwa majira ya kwake atakuinua, atakukweza, atakupandisha, ataachilia kibali. Kuna watu wamekuwa na changamoto, wanasema mtumishi, nimekuwa nikitumika lakini sipati sapoti kutoka kwa viongozi wangu. Je, una unyenyekevu? Umekuwa ukijishusha? Umekuwa ukishaurika? Umekuwa ukionyeka? Umekuwa ukiambilika? Sio tu kwa sababu ya huduma tu kidogo tayari. Hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Na ndio maana ninatamani sana utumishi na huduma yako yoyote, ili Mungu aweze kukuinua tena kwa kiwango kikubwa. Jifunze kunyenyekea. Jifunze unyenyekevu. Jifunze kujishusha. Jambo ambalo limekuwa ni mtihani mkubwa sana kwa wengi. Watu wengi tunatamani, tunataka kuonekana, tunataka kujitutumua, tunataka kujikuta tunataka sisi ndio iwe sisi. Kwa tumejikuta tunakosa matunda, matokeo yaliyoko kwenye unyenyekevu. Kristo Yesu alikuwa mnyenyekevu, akavaa mwili wa wanadamu, lakini pia akanyenyekea, akawa mtii, naam, mauti ya msalaba. Somo na darasa la unyenyekevu kwenye msalaba. Kwa ukiona msalaba usione tu zile mbao mbili, uone alama na ishara ya darasa la kujifunza unyenyekevu, unyenyekevu, unyenyekevu. Vijana wa kike na wa kiume, kishafikia huo umri, hutaki kushauriwa, hutaki kuambiwa. Ukiambiwa unasema sitaki kufokewa. Kutana na hiyo kesi, anaambia mimi sitaki, usinifokee. Sasa kama hutaki kufokewa, si ukae kwako. Huyo ni baba yako na ni mama yako, ni kaka yako. Kama kuna mahali unakosea, unapataje ujasiri wa kutokutaka kufokewa kama umekosea? Biblia imetuambia karipia, onya, sio tu kutia moyo. Kwa unafika mahali unataka usishauriwe, no, sio sawa. Nakumbuka hicho unachokifanya Hakiendi tu, kuna wakati kitazunguka. Hilo jibu utakuja kulipata kwa watoto wako pia. Wakati utakapohitaji watoto wako wafanye kama unavyotaka, na wenyewe watakuja, watakuwa na jibu la namna hiyo. Kinachoenda huwa kinazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Darasa la tano tumejifunza ya kwamba msalaba ni ishara, alama ya unyenyekevu. Jambo la sita ama pointi ya sita ama darasa la sita. Yesu Kristo, jambo la sita hilo, Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu wote. Yesu Kristo alifanyika maskini kwa ajili yetu wote. Kwa tafsiri nyingine, alisulubiwa ili kubeba umaskini wetu. Hakusulubiwa ili kutusamehe dhambi peke yake, kuponya magonjwa peke yake, lakini pia msalaba ulibeba kushughulika na umaskini wetu. Waraka wa pili wa Wakorinto 8:9. Waraka wa pili wa Wakorinto mlango wa 8 mstari wa 9. 9. Biblia inasema hivi: maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, maskini kwa ajili yenu, maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa kwenye ajenda hii kuna vitu viwili vinavyozungumziwa. Umaskini wa kwanza ni ile hali ya uhitaji, kiu na shauku ambayo mtu anakuwa nayo ili kujazwa, kuongezewa maongezeko na mafanikio ya kimbingu kwenye ulimwengu wa kiroho. Mahusiano, ushirikiano wako na Mungu uweze kuwa na maongezeko, huo nao ni utajiri. Japokuwa ajenda hii sio ajenda inayohubiriwa mara nyingi. Ajenda tunayotamani kuihubiri mara nyingi ni ule umasikini wa mwilini. Biblia inasema heri aliye maskini wa roho, ndani kiu na shauku ya kutamani ushirika na mahusiano yako na Mungu yaboreshwe kila inapoitwa leo. Kwa hiyo yeye alikuwa tajiri, lakini alifanyika maskini, alijishusha ili kuachilia hiyo kiu na njaa ndani yetu ya kutamani kujazwa vya kimungu ndani ya maisha ya kwetu. Kwa hiyo unapokuwa na kiu ya kutamani kujazwa vya kimungu ndani yako, vipawa, karama, mahusiano, ushirikiano, utendaji kazi na vitu kadha wa kadha vya namna hiyo, maana yake wewe ni maskini. Lakini Yesu alifanyika tajiri ili wewe, alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Aliambukiza, akarejesha hayo mahusiano yaliyokuwa yamevurugika kati yetu na Mungu. Ulioni hilo likifundishwa mara nyingi sana. Tunachofundishwa ni kile cha fedha. Na hicho ndicho tunachokipenda kweli. Na hata kwenye mahitaji yetu 90% unaweza kukuta ni utajiri wa mwilini, lakini wa rohoni ni 10% tu. Watu wachache sana ambao wanasikia ndani yao kwamba mahusiano na ushirika wao na Mungu bado haujafika mahali wanapotamani, na wanatamani mpenyo, wanatamani mafanikio, ustawi kwenye kona hiyo. Ni watu wachache sana. Wacha nikwambie, ukifanikiwa ndani, nje automatically kutakaa sawa. Ukifanikiwa nje, kuna wakati kama ndani ya kujakaa sawa unaweza ukavurugika. Madam, leo nimesema ninamaliza kwa kila sehemu, nagusa kwa sehemu ili angalau tusogee. Angalia, anasema alikuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa ni tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Umeona hiyo sentence? Sasa angalia, msalaba unashughulika au unashughulikia umaskini wetu, hali ngumu za uchumi, mikwamo ya kiuchumi, lakini pia usisahau habari ya mkwamo wa kiroho. Kuna watu mlikuwa mnaenda vizuri kanisani, hiyo hali imekata. Ulikuwa unaomba vizuri, hiyo hali imeondoka. Ndani kuna uzito, kuna ukame, kuna unyaufu. Ulikuwa ni mtu ukiingia kwenye maombi unaomba muda mrefu. Ulikuwa na ratiba ya kusoma neno kila siku, hiyo hali imeondoka. Alifanyika masikini ili sisi tuwe tajiri. Kwa hiyo pamoja na sababu zingine zinazoweza kutusaidia kuinuka, kufanikiwa, kupata mpenyo, kukwamuliwa katika maisha ya umasikini, uhitaji, mkwamo kiuchumi na kiroho, msalaba pia umebeba dhamana kubwa ya kutuvusha kwenye kona hiyo. Kwa hiyo unapaswa kufanya kazi kwa bidii, Unapaswa kufanya kazi kwa kujituma, kujitolea, lakini usiache kuutegemea na kuamini msalaba ili kukuvusha. Jenga imani yako kwa msalaba pamoja na kuyabeba na kushughulikia mambo mengine, lakini msalaba unashughulikia umasikini wa roho zetu na umasikini wa mili yetu. Kwa hiyo tungeweza kusema zile roho za umasikini, roho za kuchelewesha, roho za mkwamo wowote kiroho na kimwili, msalaba umebeba dhamana ya kuweza kushughulika. Kwa unapozungumza habari za msalaba, unazungumza habari za kubeba umasikini wetu, kiu, shauku na hamu na uhitaji wetu wa ndani na wa nje, ili kutufanikisha na kutupeleka mahali pengine. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikushukuru sana kwa kuwa sasa hicho kipande cha nguvu ya msalaba kinaishia hapo.